Hello, hello Kenya, Kenyans. Mambo, mambo Kenyans. You are doing fairly. Sasa iko hivi Kenya. Leo nataka niongee na watu wetu wa Kenya, hususan watu wa mlimani, ndugu zetu, dada zetu, wajomba zetu, wazee wetu, kina baba zetu, mababu zetu, watu wa mlimani, the mountain people. Vile mtachukua ama mtafanya na hii video yangu, nyinyi wenyewe ndio mtajua. Iko hivi, the Mulima people, watu wa mlima, watu wetu wazuri sana. You know Kenyans, hatujasoma, hatujakuja kuelewa na kukubali na kugundua ya kwamba viongozi wanatutumia vibaya, wanasiasa. We have not learned from our mistakes. Watu wa mlima, do you know that mnaingizwa box through diversory attention, kutoa attention yenyu kwa yale matatizo mko nayo ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kielimu, economic situation ambayo kwamba mnayo area yenyu ya mlimani. Mumeondolewa fikra, mambo ya shida mnayo, mumeondolewa fikra hiyo, mumewekwa fikra na attention yenu sasa mmeweka katika mambo ya malumbano, vita kati ya Ruto na Gachagua na group nyingine. Mumeingizwa katika box, katika trap. Gachagua yeye ni deputy president of the Republic of Kenya. Yeye ni the second in command. Ruto ndo president, the first in command. Matatizo ambayo kwamba yamekumba Kenya, hii matatizo ya kiuchumi na shida zote ni wao ndo wameleta, au ndo wamesababisha. Hao ndo wamesababisha Ruto na Gachagua na serikali yake ya Kenya Kwanza ya UDA. Biashara ya watu wa mlima imeporomoka kwa sababu yao. Miradi yote ambayo kwamba walikuwa wamesema, wameahidi ya kwamba watafanya na watatenga na kutengua na kuinua na kuporomosha na kuvuruga na kufix na kufanya nini na kupika na kupakua, ni wao ndio the buck stop at their door. Sasa hakuna kitu inaendelea, uchumi imeporomoka, nini imeporomoka, watu wanalia, watu wa mlimani wanalia, watu wa Kenya wanalia. Sasa watu wameingia katika siasa ya Gachagua na Ruto. Hiyo ndo trap tumewekwa. Sasa hii Kenya watu waongee ati ile matatizo ya nini ya nini, wanaongea vita ya Gachagua, ya Ruto, ya nini ya nini. Nataka tuambie watu wa mlimani, Ruto ametoka Rift Valley, Huko Rift Valley umeona kuna wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Have you seen them fighting the Kalenjin people? Squabbling. Why is it you people, you are fighting among yourselves? That is exactly Ruto and Gachagua wanataka nyinyi mkae hivyo. By the time mtakuja kugundua kushtuka, election ya 2027 imeingia na matatizo ile ile bado itakuwa pale pale. Kumbuka hiyo kampeni ya 2027 bado ndo inaendelea, ndo inaanza sasa hii, na they are in 3 years now, wako kwa miaka yao 2 ya muhula ya kwanza, 7 years bado. Kumbuka hiyo maisha sasa ya miaka 7 ijayo under the UDA, Kenya itakuwaje? Na saizi tunalia. Kenyans, fungueni macho. Watu wa mlima, fungueni macho. Ruto na Gachagua wote ni the same. Ruto anakula pesa ya serikali, anakaa kwa nyumba ya serikali, anashughulikiwa na serikali, anatembea na ndege ya serikali, analala na serikali, yeye ni serikali, Ruto ni serikali, kila mtu ni serikali. Kwa hiyo wao ndio wanatupromosha hii nchi, wanaibia wananchi, wanafinya wananchi, wameweka nyinyi mwanze kupigana kundi hii na kundi hile, kubuy time na kudivert attention yenyu. Mimi yangu nimefikia hapo. Vile mtachukua mambo yangu, shauri yenyu. The One Man Army. Subscribe na uangushe comment hapo. The One Man Army TV.